Mguu kwa mguu. Historia ya Kiswahili.
Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo.
Lugha ya Kiswahili imeanza takriban miaka 1000 iliyopita kwenye pwani ya Afrika ya Mashariki. Neno Swahili lina asili ya Kiarabu. Sahil ina maana ya pwani. Sawahil, asawahil ni wingi wake kwa kumaanisha yote yanahusiana na pwani, watu au utamaduni na lugha ya eneo la pwani. Kiswahili kilianza kama lugha ya miji na bandarini wakati wa biashara ya kimataifa kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Tuna historia jinsi gani miji kama vile Kilwa, Lamu na mingine kadhaa ilivyoanzishwa na wafanyabiashara wa Arabu au Waajemi waliooa wenyeji.
1700 kama 98 baada ya Waomani kuwafukuza Wareno kuchukua ukanda wote wa pwani, kuchukua ngome ya Mombasa, Portuguese Fort na eneo la Mombasa wote baada ya kuwafukuza Waomani. Kwa hiyo ndipo wakaweza pia kwa kuja sasa kutawala hapa.
Idadi ya wahamiaji kutoka Uarabuni haikuwa kubwa sana wakati huo, hivyo lugha ya wenyeji ilitumika kila mahali, ila tu yameingia kutoka katika lugha ya Kiarabu. Utamaduni mpya ulijitokeza uliokuwa wa Kiafrika. Kiswahili kilizaliwa kuwa lugha ya Kibantu kilichopokea maneno mengi ya asili na ya nje.
Jambo.
Jambo.
Jambo. Oké, dat is goed. Goed. Jij?
Jambo.
You did a good job.
Jambo.
Jambo. Oké, en u mevrouw?
Jambo.
Jambo. En u?
Jambo.
Jambo. En u?
Jambo.
Jambo. Jambo. Jambo.
Kiswahili kiliandikwa muda mrefu mno kwa herufi za Kiarabu kama ilivyosomeka kwenye sanamu ya askari jijini Dar es Salaam, Tanzania. Maandishi yanasema, huu ni ukumbusho wa askari wenyeji wa Afrika waliopigana katika vita kuu. Lugha iliandikwa kwa herufi za Kiarabu tangu karne ya 13 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa bahati mbaya zaidi, leo hatuna tena maandiko ya kale sana. Hii ni kutokana na hali ya hewa kwenye pwani isiyosaidia kutunza karatasi, na kurasa zenyewe zinaweza kuoza kutokana na unyevunyevu hewani pamoja na wadudu wengi walioko katika mazingira ya pwani ya Tanzania. Kuna maandiko ya kale mno yanayopatikana kutoka karne ya 17 hivi na huonyesha ya kwamba tenzi na mashairi vinafuata muundo uliotangulia kwa maandiko yenyewe kwa karne kadhaa zilizopita.
Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti.
Haya yote yalisaidia kujenga umoja wa Kiswahili katika eneo kubwa la pwani ya Afrika Mashariki. Kiajemi pia kilichangia maneno mbalimbali kama vile bibi na cherehani. Kufika kwa Wareno Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1500 hivi kulileta athira mpya, ikiwa maneno kadhaa ya Kireno yakaingia katika Kiswahili kama vile bendera, gereza na meza. Kuwepo kwa wafanyabiashara Wahindi katika miji mikubwa ya pwani kuliingiza pia maneno ya asili ya Kihindi katika lugha kama vile gunia na kadhalika. Athira ya lugha ya Kihindi iliongezeka kiasi baada ya Waingereza kutumia Wahindi wengi kujenga reli ya Uganda. Kiswahili kilipokelewa kirahisi na wenyeji kwa sababu walikosa lugha ya pamoja kati yao. Lugha ya Kibantu ziko karibu sana na athira ya Kiarabu kile kile kote pwani.
Tanzania na Oman ni ndugu, sio marafiki tu, ni ndugu, kwa sababu historically inajulikana, na ndio maana nimeweza kupongeza sana ziara ya waziri kutoka Oman kuja kutembelea Tanzania kwa siku 10.
Sababu amekaa Zanzibar siku 5 na baadaye hapa siku 5. Wamekuja na meli ambapo ina watu zaidi ya 300. Meli yenyewe ina jina linaishia Dar es Salaam kwa sababu kuna salamu kule mwishoni. Kwa hiyo inaonekana ni history ya Dar es Salaam na Tanzania bado iko pale.
Kwa maoni na ushauri piga simu namba 0735 200 744.